Amini usiamini, utajiri wowote ule unaendana na nidhamu. Kwa maana hiyo, kwa sababu gani? Katika biashara huwezi kuanzia ukawa na milioni 100 ndio ukafanya biashara. Lazima zianze kidogo kidogo, lakini kile kidogo kidogo kinaongezeka kwa sababu ya nidhamu ulionayo. Unapata faida ya shilingi 500, unatumia katika ile faida unatumia shilingi ngapi? Mtu mwingine anauza mauzo labda ya 15,000, anapata faida ya shilingi 4,000, alafu anataka atumie katika ile faida 4,000 anataka atumie 3,000, abakize shilingi 1,000. Alafu maana yake ile multiplication effect, ule mzunguko wake wa ile faida kuja kuwa kubwa zaidi, itachukua muda mrefu. Lakini kama unapata faida ya shilingi 5,000 ukajibana ukatumia 1,000, hii 4,000 ukaiongeza katika mtaji, kwa maana ule muda wa kusubiria ile mtaji wako uongezeke utakuwa mfupi. Tunaelewana? Jambo la pili, nidhamu ya fedha. Hii ni sifa ya mjasiriamali. Ukiona mtu anapata fedha anaitumia tumia ovyo, huyo sio mjasiriamali. Na trust me, hizo hela hazina mwendelezo, za muda mfupi tu. Fedha ina tabia, inatakiwa itunzwe, ifanye, yani fedha, tumia fedha kupata fedha. Usitumie fedha kwa ajili ya anasa tu, tumia fedha kupata fedha. Ukiona mtu kwa mfano, watu wengine wanashindwa kujilinganisha, kufanya comparison. Anamwona mtu mwingine anakwenda anakaa baa, anatumia sana bia, lakini tajiri. Akashangaa, kwa nini yule na mimi naingia kichwa kichwa na mshahara wangu wa shilingi 700,000 na mimi naenda kukaa baa. Kumbe yule anakaa baa anapata connection kwa kuwa pale. Anapata connection watu wake wa madini, kuna watu wengine ndio sehemu zao za kukutana pale. Kwa hiyo anatumia, kwa mfano anaweza kuwa analipia bia, anapata burudani, wakati huo anatengeneza madili ya kupata milioni 700 na kuendelea. Na katika fedha pia tumia kile unachokipata, yani excess ya faida yako, ziada ya faida unayoipata. Ukishajua ziada yangu mpaka sasa hivi labda ni shilingi 5,000 au shilingi 30,000 kwa siku. Kwa hiyo piga huo garagaza, nisitumie zaidi ya 30,000. Kwa maana kwamba kama hiyo 30,000 nayoipata kwa siku, maana yake mimi nikibudget sasa pale. Kuna biashara zingine unakuwa unafanya unapata milioni 150 au unapata shilingi 150,000 kwa siku moja. Lakini ukiangalia gharama za uendeshaji, kumbe ile umepata mauzo ya jumla, sio faida. Kwa hiyo lazima ujue kwanza faida yake ni kiasi gani ili uweze kutumia ile fedha kama faida, ukaitumia kwa nidhamu. Sifa ya mwisho kubwa ya mjasiriamali ni nidhamu ya kazi. Lazima uwe na nidhamu ya kazi. Unajua hii hapa kazi inanipatia kipato, usichezee. Kuwa na nidhamu na ile kazi. Umejiajiri wewe mwenyewe, unafanya biashara yako, lakini unachelewa kwenda pale, supervision yako pale, ile kazi ungeweza kuisimamia wewe mwenyewe, lakini umeajiri mtu mwingine anakaa pale, unamlipa. Ile ni hela ya ziada ambayo umeiweka pale, ambayo inawezekana ungetumia kwa manufaa mengine. Kwa hiyo lazima uwe na nidhamu ya kazi.